Kwa mpigo tunaingia katika awamu hii ya pili na najisikia shujaa sana hapa ndani ya studio, iwapo wewe pia upo na mimi na unawasiliana nami katika ujumbe mfupi. Nimekuuliza rafiki, leo patachimbika usiku, vumbi litatifuka na viwango vya joto kama kutanyesha mvua ama kutawaka moto tunapita nao, lakini nusu fainali ya klabu bingwa barani Ulaya hatukosi katu. Radio Maisha anaitwa Mkangai na Bwana Kinjo atakuwa anakutangazia mechi hiyo, lakini nataka ubashiri wako rafiki. Je, Manchester City anakwenda kumbandika Real Madrid kule ugenini, ubashiri wako ni upi? Kwa haraka upesi nitasoma mbili tatu hapa. Asema huyo Al-Nahdi Kigogo, niseme man of the match. Leo tumepata kumsikia huyo Sara, lakini Manchester City inashinda. Athu Shwazi akisema show leo ni cheche. Hassan Fauzi ati nani akipigwa ndoto za mchana hizo, Man City hawezi kupiga Real Madrid. Faithful bwana anasema ati tufanye nini leo? Lazima tufike kileleni kama Manchester City tunawaua kabisa Real Madrid. Eddie Mutege, Man City haitoshi mboga. Ka Junior ka Arsenal anasema can't wait. Alafu Kawenez anasema bwana, unaamini vipi Man City kupiga Real? Alafu anasema watapigwa kama sherehe au Man City. Kalkonoa anasema the Citizen watapigwa mistari chini yake. Peterson the Peters anasema Madrid to shine. Pamoja na basi ndani ya studio endelea kuwasiliana nami 22155 nambari ile, Twitter @BahajaAhmed, Facebook @BahajaAhmed mtangazaji, follow me I follow you back. Tuingia katika awamu ya pili pia naye ndani ya studio bwana Paul Bitok, mkufunzi wa timu ya voliboli, bwana mmoja mwenye mataji yake mingi, amefanya makubwa katika mchezo wa volleyball huu bwana, na ni mfano wa kuigwa, ni legend yuko hapa ndani ya studio, lazima tumpatie heshima yake. Karibu sana katika Zilizala Viwanjani.
Asante sana.
Umefurahi vipi shirikisho la volleyball hapa nchini Kenya na hawa World Concern kuja na huu mradi ambao mimi naona unavutia sana?
Yeah, tunashukuru sana kwa sababu tunahitaji wale usaidizi kutoka kwa international level, na tunashukuru kwa sababu yeye ametuunganisha Kenya Volleyball Federation na US Volleyball Federation, na ameweza kutuletea zile facilities yenye kama Kenya Volleyball Federation hatuna zile mpira zenye zinatumika na wale wachipukizi au secondary schools na primary schools. Ukiangalia programu yao leo wamekuwa pale Embakasi Girls na kesho watakuwa kule Narok kusaidia ku motivate na kupatia ile hope kwa wale wa Masai, kwa sababu tuko tu na mchezaji mmoja kwa volleyball ambaye ni Masai, Marian.
Kwa vijana. Okay, sawa, tutaendelea kuzungumza kuhusiana na hayo. Hebu tuangazie taarifa.